Duniani kuna mambo mengi ya kushangaza, mambo ambayo ukiyatazama kwa macho ama kuyafikiria kwa akili binafsi yanaweza kukuacha mdomo wazi, ukajiuliza maswali mengi na hatimaye kukosa majibu ya kile unachokiona ama kukifikiria. Kuna vitu vingi vinafanyika na watu wa aina tofauti kwenye dunia hii, wengine wakiwekeza juhudi zao katika kutafuta pesa hadi kufanikiwa kuwa mamilionea, huku wengine wakipambana na vipaji vyao mpaka kuwa masuperstar, wengine wakionyesha umashuhuri wao kwenye siasa mpaka kuwa magwiji wa siasa, huku wengine wakijidumbukiza katika sayansi na teknolojia hadi kuwa mabingwa katika fani zao. Tukiachana na hao, kuna wengine wao wameamua kuwa na ndoto za tofauti kabisa, ndoto ambazo ni nadra sana kufikirika miongoni mwa wengi na ni ngumu sana kwa watu wengi kufanya mambo wanaofanya watu hawa. Hii ni NiaTube TV na leo nimekuletea Rolf Buchholz, mmoja kati ya mtu aliyevunja rekodi katika kitabu cha Guinness World Record kwa kuwa mtu aliyefanya mabadiliko mengi katika mwili wake kuzidi watu wote ulimwenguni.
Es wird eigentlich mit der Spritze Farbe reingespritzt. Also mit der Spritze ist halt.
Rolf Buchholz ambaye ni raia wa Ujerumani aliyezaliwa miaka 1960 ndiye aliyechukua tuzo kutoka Guinness World Record kwa kuvunja rekodi mnamo mwaka 2021 ya kuwa mtu aliyefanya mabadiliko mengi katika mwili wake. Historia ya Rolf inaeleza kuwa alianza kufanya mabadiliko ya mwili wake, yani body modification, mwaka 1999 akiwa na umri wa miaka 40, akianza na kujitoboa sehemu tofauti tofauti za mwili wake pamoja na kujichora tattoo. Hadi kufikia mwaka 2012, Rolf alifanikiwa kufanya mabadiliko takriban 516 katika mwili wake, na baada ya hapo alizidi kufanya maradufu zaidi ya alivyofanya awali. Yafuatayo ni baadhi ya mabadiliko aliyofanya Rolf katika mwili wake. Kwanza, Rolf amejipandikiza mapembe mawili katika paji la uso wake, wataalamu wanaita subdermal horn implant. Mjerumani huyu ameweka mapembe mawili kushoto na kulia katika paji lake la uso, hali iliyompa muonekano wa kitofauti na watu wengine, na wengi wanamuita devil, yaani shetani. Lakini Rolf amekiri kuwa wengi wanamuona kama shetani, lakini yeye binafsi haamini kwenye nguvu za giza wala shetani wanaomzungumzia wao. Anyway, tuendelee. Rolf pia ametoboa na kujiwekea vipini 37 katika sehemu ya nyusi za macho yake, vipini 18 katika sikio lake la kushoto na 15 katika sikio la kulia, pamoja na nyinginezo nyingi sehemu tofauti katika mwili wake ambazo ukiziunganisha kwa pamoja inajumuisha vipini takriban 453 mwili mzima. Rolf hakuishia hapo tu, pia amepandikiza vipandikizi 6 katika kifundo chake cha mkono na kupandikiza kipandikizi sumaku, yani magnetic implant, katika mikono yake. Kwa upande wa tattoo, mwili wa Mjerumani Rolf umetawaliwa na michoro ya tattoo kwa asilimia 90, hiyo ikimaanisha kuwa tattoo ndiyo mabadiliko makubwa zaidi katika mwili wake. Rolf amesema katika kufanya mabadiliko yake ya mwili, tattoo yake ya mitende ndiyo tattoo iliyompa maumivu makali sana kuliko zote, na tattoo hiyo ameichora katika viganja vyake vya mikono. Ama kweli, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ya Kaisari mwachie Kaisari. Huyo alikuwa Rolf, mtu ambaye ameamua kuwekeza maisha yake katika kujifanyia mabadiliko mbalimbali katika mwili wake hadi kumpelekea kupata muonekano usio wa kibinadamu wa kawaida, kitu ambacho kimempelekea aonekane kama devil, yaani shetani. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani zangu za dhati zije kwako wewe mtazamaji wa NiaTube TV, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe, like, share, comment na turn on notification ili uzidi kupata updates mbalimbali za post zinazopostiwa katika channel yetu pendwa ya NiaTube TV.